Ushauri wangu ni kwenye upande wa jina. Ushauri wangu ni kwenye upande wa jina, kwa sababu naona kuna watu sasa sijui ni wanajiita mabibi, sijui makungwi, mishono yao hawataki kuituliza. Kuna mmoja anataka aitwe yeye, yaani mtoka zale wa jana kashasema ni mwiteni fulani. Ushauri wangu ni kwamba Waarabu wanasema fa'tabiru al-arla bi asma'iha wa'tabiru nasa bi asma'ihim, zingatieni ardhi na majina yake na muwazingatie watu na majina yao. Majina huwa yana tabia ya kuwa na sifa fulani na matukio fulani. Kwa hiyo mtu kama ni mlevi, ni mzinifu, ni mzinzi, mpenda wanaume, ukimzaa binti ukamuita sijui mama yako, ngoja muita mama yangu, binti yako atakuwa na tabia kama hizo. Labda wewe pia uwe unafurahia tabia za mama yako mzazi. Tafuta jina la mcha Mungu, tafuta jina la mtu mwema, muite binti yako au kijana wako jina la mtu huyo, ili iwe ni tafaul. Tafaul ni neno la Kiarabu, maana yake ni kuombea mwanao awe na tabia kama za mtu huyo. Lakini utakaposema kwamba mimi mama yangu ni mtu fulani, na unamuona mama yako ni lugaluga, anapenda wanaume, ni mlevi, yuko cha pombe kama nini, alafu uzee binti namuita mamangu, ya akafirie mbali huko, eh? Akafirie mbali, majina yameisha. Ni mawaidha nakupeni, maneno yangu ni makali, lakini yana mafunzo ndani yake. Kinizingatia sawa. Ni hayo tu. Msiwaite majina kurithiana, acheni kabisa. Wewe unaona mtu anabadilisha wanaume kila siku. Leo kaolewa, leo kaolewa, kaachika, kaolewa tena, kaachika, kaolewa tena. Binti yako naye atakuwa hivyo hivyo.